Mnamo tarehe 19 mwezi Machi mwaka 2021, Tanzania iliandika historia mpya ya kupata rais wa kwanza mwanamke katika historia ya nchi hii. Rais huyo alipatikana kufuatia kifo cha aliyekuwa rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli aliyefariki tarehe 17 Machi 2021 baada ya kuiongoza Tanzania kwa muda wa miaka 5. Kwa mujibu wa katiba ya Tanzania, ililazimika makamu wa rais kuapishwa kuwa rais wa nchi ili kuziba nafasi hiyo, na hapo ndipo dunia ilipoitazama Tanzania, nchi ambayo tokea uhuru wake wa mwaka 1961 inaongozwa na marais wanaume pekee. Rais huyo mwanamke aliyeapishwa si mwingine bali ni Mama Samia Suluhu Hassan, mzaliwa wa Zanzibar katika kijiji cha asili cha Kizimkazi kusini mwa kisiwa cha Unguja, aliyezaliwa Januari 27 mwaka 1960. Rais Samia Suluhu Hassan licha ya kuwa rais wa kwanza mwanamke wa Tanzania, lakini pia ni rais wa pili Mzanzibari kuliongoza taifa la Watanzania, ambapo mtangulizi wake alikuwa ni Mzee Ali Hassan Mwinyi aliyeongoza mwaka 1985 mpaka 1995. Tangu kuapishwa kwake, Rais Samia aliahidi kuwa mwadilifu na kuiletea mageuzi makubwa nchi katika nyanja mbalimbali ikiwemo siasa, uchumi, kilimo na uwekezaji. Tumezungumza na naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar, Dr. Abdallah Juma Mabodi. Amezungumzia siku 100 za kiongozi huyu kuwa za maono makubwa, akiyataja baadhi ya maeneo aliyoyagusa na kuyafanyia mabadiliko. Huyu hapa naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar.
Utamuona katika kipindi cha siku 100 alikwenda kwa kasi kubwa sana, kasi ambayo ndio nayoona sasa hivi waumini wote sisi wanasiasa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yote kwa pamoja yake Zanzibar na Tanzania bara inamuunga mkono. Lakini katika kudumisha muungano ametoa ahadi safi kabisa, atashirikiana na rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, na Dr. Hussein naye amesema vile vile kwamba atashirikiana na rais, na tumeyaona.
ZBC pia imezungumza na makundi mbalimbali ya wananchi ambao wametoa tathmini yao ya awali juu ya kiongozi huyu wa taifa la Tanzania.
Si Wazanzibari lazima tuwe proud. Tuwe proud kwa kiongozi kama yule kuchukua nafasi ambayo ametuosha kwa kutuonesha kwamba Mzanzibari anaweza kufanya kitu katika serikali ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Hilo ndio kitu ambacho naweza nikasema kwa Mama Samia.
Kitu ambacho tunakifurahia ni mashirikiano yake na wananchi kwa pamoja, wote habagui, ye wote ni wake.
Kwa kushirikiana na rais wa Zanzibar kwamba kuwatoa mashehe wa Zanzibar, hili ni jambo watu wengi limewafurahisha kwa kweli, na sisi binafsi tunamwombea dua sana, tunaombea dua sana marais wetu Rais Samia na Dr. Hussein hapa.
Muungano uliokuwepo ni wa nchi mbili, na kwa mtazamo anavyokuja Mama Samia huenda biidhinillahi pakawa na usawa.
Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Huyo ndiye Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa kwanza mwanamke katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tegemeo la Watanzania katika kuipeleka nchi katika uchumi wa juu, demokrasia pana itakayompa nafasi kila mmoja, ustawi wa jamii na ulinzi wa mipaka ya Tanzania, akiwa ndiye amiri jeshi mkuu wa Jeshi la Ulinzi na Usalama. Nasra Hadhir, ZBC.